Hashim Kambi, msanii wa filamu na tamthilia hapa Tanzania.
Mbona leo uko sehemu hii unatuambia kwa nini uko hapa? Kuna shughuli gani umekuleta?
Niko hapa kwenye sherehe ya kuzindua hii sehemu ya starehe ya binti yangu Luckness. Wanasema undugu sio lazima kuzaliwa pamoja, lakini tumekuwa karibu na huyu binti amekuwa mimi kama ni baba yake. Kwa hiyo nasema nije hapa niwakilishe wenzangu kwa ajili ya sherehe hii muhimu sana. Na unajua ni msanii mwenzangu na wasanii tuko wengi, lakini hii ndio inaonyesha wazi kwamba wasanii tusing'ang'anie katika sehemu moja tu. Hali ya tamthilia imekuwa haieleweki na uigizaji imekuwa haieleweki, lakini unatakiwa uwe na matawi mengine, ufungue biashara nyingine kubwa kama hizi. Kwa kweli nimekuja kumsupport katika kazi hii ambayo ni muhimu, na tuna hakika kwa location hii ambayo imepata, Mungu atamsaidia, atafika mbali sana. Naam.
Je, mnategemea kuitumia sehemu hii katika kurekodia filamu mbalimbali?
Kurekodia na kustarehe vivyo. Unajua hapo unatoka nje ya mji. Unaweza ukachukua familia yako, mke wako, watoto wako, mkaja mkakaa hapa. Na bahati nzuri hapa hapa ndani kuna lodge ambayo ni nzuri sana. Ina vyumba vizuri kuliko hoteli ya nyota tano. Kwa ni sehemu nzuri ya kuja kupumzika hapa na familia yako, kuna chakula, kuna vinywaji, lakini pia itakuwa sehemu nzuri ya location kwa ajili ya kurekodia. Kama story itabase kwenye mambo ya bar na sehemu ya starehe. Ndio.
MZEE Hashim Kambi, umeiona listi imetoka ya filamu, lakini vile vile wasanii ambao wameingia katika vinyang'anyiro hivi.
Naam.
Kwanza umeridhika na mchakato uliofanyika?
Sijakuelewa. Karibu, sogea karibu.
Tumeona listi imetoka ya filamu ambazo zimeingia katika vinyang'anyiro, lakini vile vile wasanii ambao wanagombania tuzo hizo.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeridhika kwanza na mchakato ambao umefanyika mpaka sasa hivi?
Niseme nimeridhika kwa sababu bado ndio tumeanza upya. Na huwa anasema kusema huwa aelewe kwamba tumeanza upya, hebu tuanze kwa mara ya kwanza, kwa sababu sasa hivi ndio hizo tuzo zimeingia chini ya serikali. Tuone safari hii hali halisi itakuwaje. Kwa hatupashi kulalamika au complain chochote sasa hivi mpaka tuone mwisho wa tukio litakuwaje. Unajua mwanzo huwa anakuwa mgumu, ndio tunaweza tukaona wapi kuna kasoro, wapi kuna marekebisho, tuweze kuyatoa. Lakini kwa sasa hivi nimeridhika na hicho. Haya.